Shirikisho la riadha nchini AK kwa ushirikiano na serikali na kitengo cha uadilifu katika riadha AIU linazindua programu ya Riadha Connect ambalo ni jukwaa la mtandaoni ambalo litakuwa linarahisisha kufuatilia shughuli za riadha ikiwemo mashindano na matokeo ya wanariadha hapa nchini. Sasa tunaungana naye Stephen Keter kwa njia mbashara ambaye anafuatilia uzinduzi huo jijini Eldoret. Steve, hujambo na karibu.
Naam, shukran sana Ruga. Kwa miaka mingi imekuwa ni vigumu kuweza kufuatilia matokeo ya wanariadha moja kwa moja, haswa wanariadha chipukizi, ikizingatiwa kuwa hapa Kenya kuna ukwasi mkubwa wa talanta na kila siku talanta zinachipuka, na hivyo inakuwa ni vigumu kuweza kupata matokeo na kufuatilia jinsi wanariadha chipukizi wameweza kuandikisha matokeo katika mashindano mbalimbali, na hivyo inakuwa ni changamoto kidogo kwao kuweza kupata wafadhili na pia wale ambao ni wasimamizi na pia makocha. Kwa hivyo programu hii ya Riadha Connect itakuwa ni kama ile daraja la kuweza kuunganisha wanariadha pamoja na wadau mbalimbali wa sekta hii ya riadha ikiwemo wasimamizi, makocha na pia kampuni mbalimbali ambazo ingependa pia pengine kuweza kuwashika mkono. Pengine kwa haraka tu niweze kusemezana nao wale ambao pia wanahusika katika programu hii wakiwa wakitoka kwa ile sekta ya kuweza kuangalia uadilifu wa wanariadha, kwa kimombo tunasema Athletics Integrity Unit. Welcome sir, you start with your name and you tell us the importance of having Riadha Connect.
Hi, my name is Thomas Capdevielle. I'm deputy head of the Athletics Integrity Unit of World Athletics based in Monaco. And we were inviting here to launch the Riadha Hub, which is the achievement of a long journey that started back in 2019 when the road running industry invested in anti-doping and in integrity program. And it became obvious very early that the first step that has to be achieved was to have a comprehensive database of athletes up and running so that everyone knows, you know, who's who, the who's who of Kenyan athletics, and which didn't exist before. So this was the first step that has to be achieved. There was a tremendous work achieved by Athletics Kenya, seconded by Raphael, our colleague from the Athletics Integrity Unit, who spent 3 years here in Kenya, surveying the training camps, going through all camps, coaches, training groups, to really start this very important registration process. And now we move to a digitalization of this registration through the Riadha Hub, which is a major achievement. And as we said this morning, not only showing Athletics Kenya, supported by the Kenyan government, are leading the pack, they also show a best-in-class a tool here.
I know maybe I can talk to him. I can just move closer. Maybe in this app or in this hub, what are the interfaces or what, when someone's logging, what are the things that they are there that they can see?
So you have several profiles in this app. The first one is obvious, it's the athlete profile. So the athlete will be able to log in, enter his main information, everything that AK needs to get to know who he is. And then he will be able in the future as well to register for races, for example, locally in Kenya. They also provide support in requesting the visa letter and the authorization letters. Everything is going to be digital, so they will be mainly improving the interface with the athletes. You know, in the past, athletes all had to travel to Nairobi to request any service from Athletics Kenya. Nowadays, they have opened an office in Eldoret and they can now submit digitally all the information.
And for a long time, for some time now, Kenya has been placed in the category A of the World Anti-Doping Agency prevalence to doping here. Do you think now this app will come in to try and solve that situation?
So this is the first milestone, as my colleague was explaining, the first stone in trying to get out of this category. But again, then people have to maintain the information. We were saying just before that getting this created is the first step. It comes with a lot of benefits for the athletes, for the coaches, for the camp managers, but it comes also with responsibilities. Will the people embark on the journey? Will they feed the database with the data that we need? Will they comply with the requirements that we have set?
This is going to be the challenge that AK has to face.
Thank you so much. Ruga, ni kauli yao wadau ambao wameweza kusaidia kuweza kuunda programu hii ambayo wanasema kwa kiasi kikubwa itaweza kusaidia kufuatilia shughuli za riadha humu nchini. Kumbuka Kenya licha ya kuwa ama kwa sababu ya moja kwa moja ya kuwa na ukwasi mkubwa wa talanta za riadha zikichipuka kila siku, pia kwa upande mwingine imeweza kuchangia kuongezeka kwa visa vya matumizi ya dawa marufuku ambayo imefanya Kenya ikaweza kuwekwa katika ile ambayo ni daraja ya kwanza ama inaitwa category A kwa kimombo, ikimaanisha kwamba kuna visa vingi sana vya kuweza matumizi ya dawa marufuku, na hivyo huenda hii programu hii ikiweza kusaidia kuweza kupambana na hilo. Tutazidi kufuatilia zaidi pia, hapo baadaye tutazungumza pia na wanariadha na wadau mbalimbali tuweze kupata hisia zao kuhusiana na programu hii. Lakini kwa sasa sina la ziada kutoka jiji hili la Eldoret, jiji la mabingwa. Narudisha kwako ukiwa jiji kuu la Nairobi, Ruga.
Na bila shaka ni jiji la mabingwa, ila msitumie dawa za kutitimua misuli. Mtazamaji, ni Stephen Keter hapo. Bila shaka taarifa hiyo tutaipata kwa ukamilifu wake kupitia mitandao yetu ya kijamii.